Mwezi Mei mwaka huu, hospitali hii ilipokea madaktari bingwa watano ambao walitoa huduma kwa wananchi 346 na kuwajengea uwezo watumishi 46 wa hospitali hii ili kuboresha huduma zaidi. Haya ni mafanikio makubwa kwani wagonjwa hawa waliweza kuhudumiwa hapa kwa gharama nafuu badala ya kwenda hospitali rufaa ya kanda. Tarehe 30 mwaka huu mwezi wa 9 tulipokea madaktari bingwa katika awamu ya pili ambao ni mabingwa wa fani za magonjwa ya ndani kama vile kisukari, magonjwa ya moyo, daktari wa bingwa wa magonjwa ya watoto, daktari bingwa wa magonjwa ya kinywa na meno, daktari bingwa wa upasuaji, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, daktari bingwa wa utoaji wa dawa za ganzi na usingizi na muuguzi bingwa kwa upande wa chumba cha upasuaji. Halmashauri ya Mbeya kupitia idara ya afya tumepokea maelekezo ya serikali kwa kuwapokea madaktari hawa kwa kushirikiana nao katika kuwahudumia wananchi wa wilaya yetu. Na kukaribisha uweze kuzindua huduma hizi za kibingwa awamu ya pili katika halmashauri yetu.
Inyala oye! Waheshimiwa madaktari bingwa, mimi niwakaribishe sana Mbeya. Najua mlishakaribishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwenye eneo hili nitumie rasmi fursa hii kuwakaribisha tena. Tunawashukuru kwa moyo wenu wa upendo na uzalendo. Madaktari hawa bingwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kazi ya kujitolea. Kwa hiyo tunawashukuru kwa moyo huo kuwajali wananchi wa wilaya hii ya Mbeya na Watanzania wengine pia. Kwa hiyo karibuni, na tunataraji wananchi wetu mtaendeleza moyo huu ule wa uzalendo na kuwahudumia kwa moyo kama ambavyo mmefanya katika awamu nyingine. Sisi kwa upande wa Mbeya tunawakaribisha sana, na niwaombe wananchi wa wilaya hii ya Mbeya DC au halmashauri ya Mbeya DC tuhamasishane. Waswahili wana msemo wao, wanasema mficha uchi hazai na mficha magonjwa kifo humuumbua. Sasa tunao utaratibu wetu wa huduma za kila siku, lakini Mama Samia ametuletea madaktari bingwa, kwa hiyo tuwatumie vizuri. Msiruhusu mtu abaki na changamoto nyumbani kwake ambayo anaona itamhitaji au itatumia gharama kubwa. Hospitali ziko kila mahali sasa, vituo vya afya kila mahali, na madaktari bingwa sasa wanashuka mpaka kule tulipo. Sasa sijui tunataka nini tena? Gunia la chawa? Hapana. Tutumie fursa hii vizuri. Hamasishaneni, waambieni ndugu zenu, marafiki na majamaa pamoja na majirani waje watumie hizi siku 7 vizuri kuhakikisha wanaishi maisha mazuri, changamoto za kiafya zinatibiwa. Ndio lengo la serikali ya awamu ya 6. Huduma ziwe karibu na wananchi, lakini pia ziwe huduma bora. Sasa hizi sio bora tu, ni za kibingwa kabisa. Mbeya oye! Mama Samia oye! Mimi kwa niaba ya wananchi wa Mbeya namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa lengo hili. Hii ni mara ya pili wananchi wangu wanapata huduma hii. Naamini baada ya safari hii ya pili hatutabakiza mtu yoyote mwenye changamoto kubwa ndani ya jamii yetu. Hatutahangaika kuwaomba tena. Kwa hiyo tutumie vizuri fursa hii. Lakini kwa kuwa mwanadamu anaishi na changamoto zinakuja kila siku, basi hata watakaojitokeza tena Mheshimiwa Rais hawezi kuwaacha. Mbeya hoye! Tuna madaktari bingwa wa aina kama magonjwa mengi zaidi ya 7 au wataalamu wa fani zaidi ya 7 hapa. Labda wao hawajajitaja kwa sauti mkawaelewa, lakini wapo wa magonjwa ya kina mama na watoto, wapo wa kinywa na meno, sema usingizi na ganzi, muuguzi bingwa, nadhani na mengineyo mengi. Lakini ni waombe watendaji wangu twende tukahamasishane mpaka madaktari walalamiki kwamba kazi zimezidi. Tumeelewana kina mama? Kina baba tumeelewana? Ndio. Ehe. Yale magonjwa ya kuja ofisini na karatasi ya kuomba mchango ukatibiwe, hapa ndiyo dawa yake. Tumeelewana vizuri? Msimwache mtu huko kwa sababu yoyote ile. Na uzuri Mbeya hatuna imani za kishirikina. Tukiumwa tunaenda hospitali. Au sio? Pamoja na kumtegemea Mungu na imani zetu, lakini Mungu naye ametupa maarifa. Sasa hawa yale maarifa yaliyosemwa kwenye maandiko ndo hawa. Kwa hiyo tuwatumie vizuri. Mbeya oye!
Shangwe Mfugale, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi. Tumekuja hapa hospitali ya wilaya ya Mbeya kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa, na tupo madaktari 6 pamoja na muuguzi mbobezi mmoja, kwa hiyo jumla tuko 7. Katika hao madaktari 6 tupo fani tofauti, ambapo Kuna daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, daktari bingwa wa watoto, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, ni kama presha, kisukari, ndo tunaita magonjwa ya ndani. Alafu kuna daktari bingwa wa upasuaji, daktari bingwa wa kinywa na meno, na daktari bingwa wa ganzi na usingizi. Alafu na muuguzi mmoja ambaye amebobea kwenye shughuli za kibingwa. Kwa hiyo ndo jumla yetu tunafika 7. Kwa kweli mtarajie huduma bora kwa sababu mara nyingi huwa tunategemea huduma za kibingwa ziko kwenye hospitali kubwa.
Mimi nimekuja hapa hospitalini ya Inyala, nimetibiwa vizuri. Mke wangu alikuwa anauma moyo, mimi mara ya pili kuja kupima amesema anaendelea vizuri. Namshukuru Rais Samia anatuletea huduma ya hapa Inyala. Mimi Doi Zengo toka Mahango, Kwimba Mahango hiyo.
Kwa jina naitwa Tungu Kuzenza Mtogwa, anapatikana Mahango ya Ruiwa Kata. Mimi nimekuja na mtoto wangu hapa Inyala, anaumwa ugonjwa, ni mlemavu kiujumla tangia nipate mtoto huyo. Kwa hiyo nikawa nashukuru sana Dr. Samia ametuletea madokta bingwa, tunaomba watusaidie tuliopata watoto wa aina hiyo. Asante.